Si nilimfukuza juu sasa ningefanyaje?
Mm.
Mara zote we Christine, we tuko kwa nyumba, we unaongea tu kwa simu, una text, hata upiki masaa zingine. Kubonga tuko tunabonga sana juu hata nilikuwa nampigia hashiki, namtumia ma message reply.
Oh. Mm.
Nikimpigia hata na namba ingine hivi, unakuta yeye anashika hivi haongei.
Mm. Mm.
Akisikia ni sauti yangu halo anakata. Ovik kwanza ni nani? Ati Ovik. Ama wewe ndio ulikuwa una chat chat na yeye masaa zote?
Maybe.
Si wewe unajua tu signs za mwanamke akiwa na mimba. Na yeye tumeishi na yeye miaka kama 3 hivi zikielekea 4.
Uh-huh. Mm. Mm.
Sasa sahii na nikimfukuza mimi nilikuwa najua. Sahii ananiambia mtoto ni wa Ovik, ati Ovik.
Kwa hivyo mtoto alikuwa ni huyu, unasingizia Ovi kama ni nini?
Toto ball si yako Kolo.
Ni Ovik. Si ulete namba yake tumpigie saizi.
Yeah. Uma.
Christine nakuita, hebu kuja hapa. Hey, isikuwe kenye nasikia ni ukweli.
Ni ukweli, acha tu kwambie. Acha kwambie peke yake.
Guy. Christine, njoo, njoo kuja. We? Hey, hata bwanangu akiweza jua vitu kaa hizi, anaweza hadi fukuza Christine leo.
Mm.
Christine, kuja, kuja. Christine. Ah, wewe kweli? Hapana. Hey, kuja, kuja tu ukae hapo.
Kuja tu.
Christine, tuharakishe. Christine, tunamaliza hizi vitu haraka haraka ndio unarudi kufua. Kweli. Na kwanza Christine, uko na mimba na uniambii. Mimi kazini yako. Kumbuka penye tumetoka Christine. Bwana wenyewe Christine umekuwa sasa malaya. Huyo sasa ni malaya huo. Yaani yule mwanaume alikudanganya na nini? Christine. Mature up. Guy Christine, aki umeni disappoint. Na mimi naona pia hapa kwangu naona utaharibu na unatoka leo. Nataka pack kila kitu chako, unatoka kwangu leo. Na and I'm calling my husband right now. Christine, mimi ni hapa kazini yako, mimi ni mkubwa wako. Lakini kuna vitu zingine siwezi fanya. In fact, you are a Christian. Hiyo ndio kenye unafaa ujue. Tumelelewa kwa nyumba ya familia najua Mungu. So we are not supposed to break other people's marriage. You should sit down, study, look for your own future. Stop destroying other people's future. Na nitakwambia hivyo for free. Naongea na wewe, beba, vibebe, vibebe hivi vitambara vyako hivi vichafu vichafu hivi. Ondoka kwangu, sikutaki. Mwangalie. This of trash. Hata aibu hana.
Christine. Sasa unafua na vile leo nimekuja kukutembelea.
Poa. Eh. Umenipata nikiwa busy.
Mm.
Eh.
Si tunaweza ongea dakika kidogo kama dakika 2 hivi.
Eh.
Nimekuja hapa tu dakika, si hata sichukui muda mingi kwako. Najua unafua lakini dakika kidogo tu. Tunaweza?
Niambie nisikie.
Hmm? Si tuingie tu kwa nyumba tu. Sisi nikakwambia hapa na jua pia inachoma.
Ah, kwa nyumba sahii tuwezi ongea, kazini yangu yuko kwa nyumba.
Kazini yako amekam?
Yeah.
Ajiingia job leo?
Bado.
Basi imefanya sasa naweza hata naweza enda tu pale nibonge naye at least nimjue pia.
Ah, hapana, mnaenda kuongea kuhusu nini?
Kumjua tu, si mimi simjui na yeye hanijui. Ama unaweza tu introduce kwake pia bado.
Oh. Oh, oh, kama ni kujuana ni sawa.
Hmm? Mm.
Naweza muona.
Unaweza muona?
Yeah.
So ako hapo kwa nyumba.
Eh.
Okay, sawa. Acha tu nione kama nitampata. Nitaongea naye. So guys, wacha niasikia kuna kazini ya Christine huku ndani, wacha tuone kama tuweza ongea naye. Tujuane mbili tatu. Odi.
Karibu.
Haya.
Wow. Who are you people?
Naitwa Raphael.
Unaitwa Raphael.
Yeah, that's my cameraman.
Guy, mmekujaje kwangu na kamera? What's wrong?
Si ati ni kubaya.
Eh.
Tunafanyaga tu ma interviews.
Mm-hmm.
Yeah, hii ndo kazi yetu.
Yeah?
Interviews ya couples tu, kitu kama hiyo.
Sure.
Yeah, so tumekuja hapa tukusalimie.
Chani Zime kiasi.
Okay, sawa.
Yeah, mmekuja kunisalimia then.
Tulikuwa tumekuja kwa kuna Christine na tumempata hapo nje, akatuambia
Yeah, Christine anafua unfortunately. Yeah.
so tumempata hapo nje anafua, but akatuambia cousin yake yako. So wewe ndo cousin yake.
Yeah, I'm her cousin. Yeah.
Okay. So tumekuja hapo hivi, kuna jambo tulikuwa tuongee na Christine, but since anafua tuko tunataka kumsumbua.
Yeah. Nimempea actually. Nimeachana na yeye afue juu. Najua tuko busy busy hapa kiasi. Yeah.
So akasema kwa hapa ndani, akasema acha tusalimie kuzo wako, cause si mara ya kwanza sisi kuja hapa.
Yeah.
Tumekuja hapa, tulikuwa hapa juzi juzi tu. Yeah, so akatuambia au kuwa sijui kama ulikuwa job ama ulikuwa oh.
Maybe sikukuwa. Yeah. Ah, nilikuwa tu job. Yeah.
So wewe ni okay, kama unaweza nikakuuliza tu swali, mko related aje na Christine?
Oh, okay, Christine, she's my cousin. Yeye mamake ni dada mamangu.
Oh.
So actually she's my cousin. Actually tunapendana tu sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Na okay, vile alikuja hapa kuna kwanza unajuaje Christine tabia zake ama umekaa naye kwa muda gani?
Oh, Christine. Christine ni msichana mzuri, anafanya kazi. Tukiwa wadogo kwanza, tumeishi na yeye sana kwanza tukiwa watoto. Kwanza amekuwa kwetu, nimekuwa kwao. So unfortunately tume grow up like kama tu yes, ni my cousins, but kuna ile design tuko close sana hadi unaweza dhani si ni my sisters. Tunatembea pamoja. Na mi tangu nijue Christine, anakuanga tu mse friendly, anakuanga tu honest. Kitu ikiwa shida ikiwa ananiambia. Kitu ikitokea lazima nijue all about that. Juu hata ukiona mimi na yeye ni like ni mkubwa wake kiasi. Yeah, naweza sema hivyo.
Okay, nimekuelewa. So tangu akuja hapa sijui kama mshaongea naye ama kuna jambo ashakwambia.
No, alikuja tu akaniambia ati as in two design anakujanga tu kunitembelea hivyo tu. Niambia nataka kukaa na cousin yake one week. So who am I? Nilikubali. Nikaongea na my hubby, my husband, unfortunately ameenda job. Nikaongea naye akasema ni sawa. Juu anajua Christine tabia zake, akasema let us just allow her stay here. Yeah.
Okay. Okay, so tangu akuja stay hapa hakuna kitu amekwambia?
No, akujaniambia kitu. Tumekuwa tu hivyo, nothing. Yeah.
Okay. So sisi tuko hapa, ndio maana unaona kamera pale.
Oh.
So tuko na sisi
Like hadi nashtuka, what's a camera doing here in my house?
yeah, so we are recording na tunakuwa na channel pale YouTube.
Oh. Oh, you najua hadi mi si mtu wa internet sana. Hadi nakuanga busy sana hata siongeangi kwa vitu kaa hizo.
Oh. Oh.
So I don't know all about that.
Sawa, so maybe utaenda tu hapo hivyo at least tupige support, subscribe. Inajiita Thee Raf Show.
Ni rare, but I'll try.
You just try, eh?
Okay.
Yeah, so sisi tuko hapa, tulikuwa tumekuja tuongee na Christine. Kama hajakwambia chochote, sijui kama tuniallow niweze nikakwambia reason why tumekuja hapa na ndio at least uweze kutuelewa pia.
Yeah.
So mimi nafanya kitu inaitwa loyaltytest.
Loyaltytest.
Sijui kama unajua hiyo kitu.
Yeah, I know all about your loyalty.
Yeah. So tulipatana na Christine na rafiki yake mahali. Alikuwa rafiki yake anaitwa Chris, ni Purity. So kwa ile harakati ya kuangalia angalia masimu tukapata kuna vile Christine alikuwa na ana uhusiano na bwana wa huyo msichana anaitwa Purity.
Christine.
Huyo Christine.
Christine huu mmoja huyu kazini yangu.
Huyo mmoja.
Ah, you are wrong.
Yeah, I'm not wrong kwa sababu tulipata vizuri huyo kijana mpaka tukaongea naye tukamuita na huyo kijana akaadmit.
Ai.
Manake kuna vile huyo msichana mwenye anaitwa Purity alikuwa anaenda job usiku, unaona? Night shift. Na kuna mtoto mdogo. So juu Christine alikuwa na rafiki yake akamwacha kwa nyumba na bwanake.
Hey.
Sasa kwa hiyo haraka hiyo mambo na yeah.
Ala.
Christine akaanza kulala na bwana wenyewe.
Uko sure nikimuita hapa atasema what you're saying now?
Yeah, hawezi ficha juu sisi tuna no,
'Cause unajua nyi watu wa mitandao nyinyi kwanza.
hatuwezi danganya, manake hii ni kitu yenye hadi tumeshaongea na kijana.
No. Ah?
Huyu kijana anaitwa Hovik.
Hey. Basi mi kwangu hapa. Sioni pia. So unasema like unajaribu kusema Christine amekuwa mpango wa kando mahali.
Na kwanza alikuwa na before aende hapo kwa huyo rafiki yake alikuwa na boyfriend.
Shit.
Boyfriend akamfukuza. Tulishaongea na huyo boyfriend wake.
Yeah, I think najua boyfriend ya Christine.
Bas, sasa huyo mwenye unajua huyo alimfukuzaga Christine. Na Christine alikwambia basi
Hey, na sijajua hii story. No, sijajua hii story. Unfortunately sijajua hii story.
ndio hiyo nakwambia sasa. Akamfukuza Christine akaenda kwa nini kwa huyo rafiki yake mwenye anaitwa Purity. Sasa tunashangaa mbona alienda kwa huyo Purity, hakuja hapa kwa kazi yake. So kwenda kwa Purity, Purity pia akamweka, akamchukua.
Eh.
Sasa Christine vile alichukuliwa huko akawa anabaki na mtoto. Huyu akienda job usiku. Sasa yeye ndiye akatokea advantage.
Eh.
Akalala na bwana wenyewe, unaona? So kwa hiyo harakati kuna vile walikosana na huyo Purity, unaona? So ikatokea tena kwamba Christine anasema ati ako na mimba. Mimba ya huyo bwana wa Purity.
Yaani vile Christine ako hapa ako na mimba.
Ako na mimba. Sasa sijui ni ya vitu ngapi.
Sijui story. Wacha kwanza nimuite Christine. Christine. Christine nakuita, hebu kuja hapa. Hey, isikuwe kenye nasikia ni ukweli.
Ni ukweli, acha tu kwambie. Acha kwambie peke yake.
Guy. Christine njoo, njoo kuja. We? Hey, hata bwanangu akiweza jua vitu kaa hizi, anaweza hadi fukuza Christine leo. Christine kuja, kuja. Christine. Ah, wewe kweli? Hapana. Kuja, kuja tu ukae hapo.
Kuja.
Christine tuharakishe, Christine. Tunamaliza hizi vitu haraka haraka ndio unarudi kufua. Christine. Hey. Christine, yani hata mimi sijui nianzie wapi. Yani I'm so fed up with you. Is what I'm hearing the truth? Christine, mimi naongea na wewe hapa. Kenye nasikia ni ukweli. Na kwanza Christine uko na mimba na uniambii. Mimi kazini yako. Kumbuka penye tumetoka Christine. Christine, kumbuka penye tumetoka. Nimeshai kuficha kitu Christine? Kuna kitu nimeshai kunyima kwa hii nyumba?
Hapana.
Tangu ukuje nilikufukuza. Si nilikuwelcome kwangu. Then what is this? Mbona huwezi niambia? Christine, umekuwa mpango wa kando. Akimama akianza sikia hivi. Kwanza Shosh akisikia story kama hizi, mama hakutulia tu kwa hivi. Christine umekuwa mpango wa kando. Na Christine kwanza nani alikupea hii mimba? Ni nani alikupea mimba? Hope si yule chali yako ule bonoko wa marasta.
Hapana.
Ni nani? Mimi sasa nataka kusikia ni nani alikupea mimba?
Mimba ni ya Hovik.
Hey. Hey. Hovik. Hovik si ndio mwanaume mwenyewe ananiambia ako na bibi na mtoi.
Ndio huyo sasa nakwambia.
Woi, hata heri basi hata mrasta basi ndiye angepeana. Bwana wenyewe Christine umekuwa sasa malaya. Huyo sasa ni malaya huo. Yaani yule mwanaume alikudanganya na nini? Christine. Mature up. Guy Christine, aki umeni disappoint. Na mimi naona pia hapa kwangu naona utaharibu na unatoka leo. Nataka pack kila kitu chako unatoka kwangu leo. Na and I'm calling my husband right now. This is not a joke. Silly, look at you. Yaani Christine wewe, nimekunyima nini mimi? Hakika lakini Christine hata una huruma. Mimi unakumbuka vile tulipelekana hapa tulisumbuana na bwanangu ndio akualau ukae hapa. Kuzo hivi ndio unaweza nifanyia. Kumbuka penye tumelelewa ndio nifike hapa. Then hivi ndio unaweza fanya. Yaani una hide all that long. Hata hizo manguo usifue. Vijakazi wamejaa hapa, mamaid wamejaa hii area, watafua. Wewe fanya tu kenye yakitoka. Aki Christine nitakupiga vibaya. Toka tu mbele yangu. Christine, mpango wa kando. Mimi Siwezi fanya hivyo mwanaume wenyewe. Tena kuna mtoto. Yaani hata huna huruma Christine. Huna hata huruma. Christine, huruma hata hauna. Yule ni mtoto mchanga jamani. How many years?
Hata hajafika 1 year.
Hey.
Akai mwenye amefika 1 year ni
Christine. Hata 1 year hajafika, yani hauna huruma wewe. Sasa mimi sikutaki kwangu. Manake utaharibu watoto wangu. Utaharibu watoto wangu. Kwanza hata thank God wako shule. Manake hizi tabia zako mimi sizitaki kwangu. Na wewe pia ninaona unavunjia watu ndoa za watu. Kama umevunja huko, naona pia hapa kwangu umekuja kuvunja. Sasa naomba utoke, naomba uondoke. Kila kitu ulichokuja nacho uondoke. Everyone should hear this. Everyone will hear this. Na mama yako anajua hii story. Hey. Hey. Aki Christine.
Christine ameficha hii story, hakuna mwenye anajua.
Na akiwa leo ukiangalia Christine vile anatembea kwa barabara, unaweza dhani she's so kind, so honest. Unakumbuka nimekwambia she's so honest.
Usiseme niambia hivyo.
Christine unaniambia kila kitu, but now nimeshtuka hata Christine hata mimba peke yake hawezi niambia. Christine, bado wewe ni mtoto. Na vile umeanza hivi, naona unapotea. Utapotea Christine. Wachana na hiyo njia yenye umeanza. Rudi laini. Kwanza ukumbuka you have not yet finished your semester. Najua hivyo. Hii muda kidogo umefunga tu shule, ushaanza kuhanya na bwana za watu. Wallahi wewe upelekwe tu shago. Na kwanza natamani kujua huyo Hovik na bibi yake.
Utawajua tu, tuta connect na wao waweze kuwaona.
Aki Christine, kwanza anakuanga na macho za huruma akikuangalia hivi. Wala unaona mtoto wenyewe she's so innocent. Kumbe ni hizi tabia anafanya.
Hata si mara ya kwanza tulikuwa tunajua ni innocent.
No.
So hao watu innocent wenye unaona ni innocent ndio wabaya.
No, I never knew about that about Christine. Sijawahi jua. Na kwanza Christine alikuja hapa so innocent. And alikuwa tu so charming vile anakuanga. Alikuja sasa kuzo, sasa mimi nikamsalimia, nikahug my cousin. Nisema nataka kukaa hapa. Mimi nikajua si ni kama tu kufunga vile unaweza taka kukaa kwa auntie, unataka kukaa kwa kuzo, unaweza kuja. Kumbe ni hivi Christine. Eish, Christine. Christine, ni mimi, ni nini mama yako hajakupea? Christine, mimi ni hapa kazini yako, mimi ni mkubwa wako. Lakini kuna vitu zingine siwezi fanya. In fact, you are a Christian. Hiyo ndio kenye unafaa ujue. Tumelelewa kwa nyumba ya familia najua Mungu. So we are not supposed to break other people's marriage. You should sit down, study, look for your own future. Stop destroying other people's future. Na nitakwambia hivyo for free. Na umeni disappoint. Now you get up, go pack your things and leave my house.
Ikozo.
Hakuna kuzo nini? Kwanza usiwahi niita kuzo na usiwahi ambia mtu yoyote kwamba mimi uliishi hapa.
We can talk all about this.
Usiwahi ambia mtu uliishi hapa. Talk about what? For God's sake. Talk about what?
Nilikuwa nikwambie tu.
Christine, talk about, yani Christine nasikia tu nikupige mimi. Aki Christine unanikosea. Christine. Hey, mimi hata upige magoti ulie hapana. Hasira nimeshika sahi hata Christine hata sitaki kusikia anything. You just pack your things and go. Go Christine, I don't want to see you.
Aki sasa ukinitoa huku nitaenda wapi?
Sasa mimi hiyo ni shida yangu. Hiyo ni shida yangu. Jameni sasa mimi hiyo ni shida yangu.
Sasa Christine, wewe ndio ulifanya makosa. Ungemweleza kazini yako kwanza kabla kuja hapa.
I'm burning up. I'm really burning up.
Aambie bwanake, at least ndo bwanake pia ajue Christine ako hapa juu ako na hivi na hivi. Sasa saa hizi ashtue tena bwanake na hivi.
Saizi kwanza hataelewa hule atakangi kuelewa.
Singeweza kukwambia cause I know her.
Stuff hizi. Kwanza sikie Christine amevunja na ndoa. Atasema amekuja hapa pia kuvunja. Na mimi I still love my husband. Sitaki umnyakue. Sasa kwa hivyo kwa taarifa yako, beba virago vyako uondoke. Mimi kwangu sikutaki hapa. Ish. Kwanza I'm supposed to call him. Kuja sasa asikie hizi story.
Si utamwambia tu jioni akija. Kaa tu chini na Christine muongee. Uko na mahali pa kwenda?
Wa, mi hata nimekuwa fed up na Christine. Sijaijua kama Christine ako hivi. Sasa mi hata unaniambia niongee naye. Niongee naye nini? Nitaendelea kukaa na Christine hapa ndo anivunjie ndoa? No, like seriously. That is to make matters worse. I cannot sit here with Christine. Full stop.
It is my house, not yours. It is mine. Uniangaliaje useme mimi ni mbaya? Enda useme mimi ni mbaya. Lakini after all I'm doing what's right. Kuliko pia mimi univunje yangu, I'm not ready. Bado watoto wangu ni wachanga, siko ready kuwawacha. Na nimemaliza, Christine.
Tafadhali Christine. Unajua ex wake alisema, alimwambia Christine arudi home. But still anamtaka.
Na mimi kwanza
Na Christine hataki kwenda.
Ras, mi naona Ras ana makosa hapa. Ras hajawahi kosea Christine. Ras anapendanga Christine ile vibad.
Christine hata huyo hata tuambie.
Juzi amekuwa hapa, Ras amekuwa hapa juzi. Ameletea Christine some gifts. Christine, am I wrong? Christine. Christine. Christine.
So Christine hataki kwenda kwake.
Hey.
Unajua Christine anasema Rasta anasema huyo Rasta anasema mimba ni yake. But Christine anasema ni Hovik.
No, Christine. Sasa wewe ndio useme ukweli. Lakini mimi sioni kama mimba ni ya Ras. Asidanganishie Ras. Asidanganishie Ras. Najua Ras vizuri. Ras anampenda sana na aliacha anataka amalize masomo yake. Hapo kwa Hovik ndio ninashuku. Sasa ikumaanisha amelala na wanaume wengi, si Hovik peke yake, si Ras peke yake.
Ni kweli.
Several.
Ni kweli hiyo.
Several. Umelala na wanaume wengi. Kumaanisha wewe Christine ni malaya. Christine, umekuwa malaya and you have to admit it. Admit it, you are a prostitute, my friend. Umekuwa hadi kahaba. Manake yule mtu ambaye anatembea na wanaume wengine, huyo si ni kahaba? Christine. Christine, kwanza enda utubu, enda uombe toba kwa Mungu wako, akemee hiyo pepo mara moja. Manake hiyo ni roho chafu, tabia chafu, tabia za kishetani hizo. Kwa familia yetu hakuna hiyo spirit. Hakuna roho kama hizo huko. Christine, you are indeed a silent killer. Na sasa Christine, nikihesabu 1 hadi 10, nikikuona bado hapo, you'll regret.
Si tunaweza ongea?
Kuongea nini Christine? Umeshaharibu. Papasukapo sipashoni Christine. Umeshaharibu. Maji yakishamwagika hayazoleki Christine. Christine, utarudi.
Wapi sasa?
Mimi sasa sikiza. Sina pesa ya kupea malaya. I don't have that money. Yes, zipo lakini sipeani kwa watu kama nyinyi. Na ninaona ukiendelea kukaa hapa utakuja kunivunjia ndoa. Sasa mimi siko ready kujitetea kwa bwana yangu kukalisha malaya kwa nyumba. Siko ready kukalisha mtu mwenye atanivunjia yangu pia. Kondoo hawezi ishi na chui. Aje? Hapana. Ukasirike, unune, yani uvimbe kama donut. Sitaki kujua. Wewe pack uende. Mimi hata nimechoka, hata sitaki sasa hata. Yani Christine. Christine, just go. Just go. Christine, just go. Sitaki kukufukuza, juu nikikufukuza nitakutoa vibaya, uone aibu. Utaaibika bure.
Okay basi, patie hii siku pekee. Kesho nitaenda.
What about ukinivunjia hiyo usiku yenyewe? Hapana. Bwanangu anaweza kuja hapa tu sahii na umseduce. Hapana. You just go. Hakuna huruma yenye imenibakia. Nilikuonea huruma. Nilikupenda kama your own cousin. Manake kwa hao cousins wote unawajua vile walivyo. Unajua vile wamelelewa, tabia zao. Hawawezi hata kuruhusu ukaingia. Mimi nami na huu moyo wangu wa huruma, sasa leo nimefanyiwa kitendo sijawahi sikia. Yaani leo yani hata siku hizi hata uniambii mambo. Yaani leo nimekisikia kutoka kwa watu wengine Kenya hata sijawahi sikia kwa life yako Christine. Watu wengine tena watu wa kamera. Wui! Hey! Watu wa kamera.
Nilikuwa nikuelezee.
Sasa watu wa kamera tena wanajuaje hii story?
Hiyo basi imekuwa fununu. Alafu aseme ati huyo msichana huyo kimala yake inatembea huko, kinaishi hapa. Fikiria bibi ya Hovik. Sasa huyo bibi ya Hovik najua anasambaza tu mbea. Anasema vile wewe ni malaya. Alafu sasa huyo malaya inasemekana anaishi hapa. Mabibi za wenyewe watakupiga wewe, huo utundu utakutoka. Utashangaa, utaona ya Firauni mwenyewe. Useless sana. Na mimi watoto wangu huwafunzi hiyo tabia. Sasa leo unaondoka hapa. Ati unangoja usiku. Usiku nini? Usiku sasa ndio umnyemelee? Hapana, unaondoka sasa Christine. Sasa Christine nakuondosha hapa, unatoka. Mimi unatoka. Nenda ukafunganye virago vyako uondoke. Unaondoka. Mimi kumbuka mimi ni mzazi. Na watoto wananitegemea. So siko ready tena kutegemea wewe. So you just pack and go. Christine.
Let me just stay for a night.
Hey.
Tutaongea.
Hapana. Hapana, nimekataa. Christine, nimekataa. No way. You can't stay here any longer. You can't stay here anymore, Christine. No.
Christine, sasa unajua ndio kuna makosa hukusema. Sitabidi umeongea na huyo kolo, huyo rasta wako. Uweze kurudi kwenda kwake. Manake hapo ikaa vile kazi yako amesema utaharibu pia ndoa yake.
Hapa haishi. Anataka kuniharibia ndoa huyu. Hapana. Bado na watoto wanahitaji baba yao. Rasi. Sioka. Nonsense. Stupidity. Useless.
Tufanya nini? Wewe endo upake, manake mimi ningekusaidia, ningekusaidia kuongelesha kazi yako at least ulale hata mpaka kesho.
Christine. A gold digger.
Lakini haiwezekani sasa.
Hapana! Anakaa hapa kufanya nini? Usiku. Usiku sasa ndio ataenda kuangalia bwana wangu kwa kilala kitandani. Akipumzika. Aenda mseduce. Because a man is just a man. Ata give in. Mimi najua wanaume. Ndio nifike hapa nimekaa na wanaume vizuri na nawajua. Aende, mimi simtaki hapa. Nikirudi nikupate Christine umeondoka. Useless.
Utafanyaje Christine?
Imekuwa ngumu kwangu,
Wewe kumbe hukuambia kazi.
but I have nothing to say about it.
Wewe kumbe hukuambia kazi yako?
So kumwambia cause I know very her, namjua vizuri. Ni mtu wa kukasirika haraka. So that's why sikuweza kumwambia. Hata kama ningemwambia ningeshindwa venye nitaanza. Yeah.
Sasa hizi utafanyaje? Utaenda wapi? Penye ulikuwa unaringa hutaki kwenda, hapo ndio itabidi umeenda.
True. No otherwise.
Kwa rasta huyo, kwa huyo rasta wako huko ndo itabidi umeenda. Manake saa hizi obvious huwezi lala hapa. Vile ashasikia huwezi lala hapa.
Haya Christine, ondoka kwangu. Ondoka! Ondoka kwangu. Christine, ondoka.
Okay, I'm going.
Christine, ondoka. Utaondoka leo.
Enda basi.
Kila kitu chako ondoka nacho. Beba virago vyako vichafu uondoke kwangu. Sikutaki hapa. Christine, ongea na wewe, beba, vibebe, vibebe hivi vitambara vyako hivi vichafu vichafu hivi. Ondoka kwangu, sikutaki. Mwangalie. Piece of trash. Hata aibu hana.
Sawa. So sisi naomba tuondoke pia sisi.
Asanteni, mnaweza ondoka tu.
Sawa.
Kai. Hey.
Cameraman.